Leo kwenye utangulizi wetu tunaangalia kwenye classification ya data ambayo pia nayo ni aspect muhimu sana kwenye kufanya wakati unataka kufanya data analysis. Hapa tunaangalia kitu kinaitwa paired na vitu vinaitwa unpaired data. Kocha wako kama kawaida ni John Mwingila, ni epidemiologist, na kukaribisha uendelee kuangalia clip hii mpaka mwisho ili uweze kupata madini ambayo leo tumekuandalia. So tuanze na kitu kinaitwa paired data. Paired data by definition, tunasema paired data consists of matched pairs of observations where each subject or item is measured under two different conditions or the pairs are otherwise related. Now, this design is typically used in experiment where the interest relies in determining the effect of a treatment or condition and the pairing control for the potential variables among the subjects. Nataka nitoe mfano hapo mbele utanielewa. Kwa mfano unafanya study, unataka kudetermine the effectiveness of the new diet program. Kwenye hii new diet program utawachukua participants ambao hao watu washiriki wako utawapima uzito kabla, kwa sababu unataka kuangalia effect ya new diet program kwenye weight loss. Kwa hiyo utawapima uzito wao kabla hujawaingiza kwenye hiyo diet program, inaitwa before starting the diet, and again utafanya vipimo vyao after completing the program for 2 months. Kwa hiyo ina maana program itakuwa ya miezi 2, utawapima before, utawaingiza kwenye program, after utawapima wale wale uzito wao baada ya miezi 2. Kwa hiyo hii tunaita the before and after weight. Ile before and after weight from paired data ina form paired data because each pair of weight ambayo ni before is related to the same participant after the program. Ndio maana yake hapa. Kwa hiyo unachukua individual wako before a certain intervention, unawatreat, unawapima a set ile observation yako, afu unawaingiza kwenye intervention. Baada ya ile intervention tena unarudia the same measurement ambazo ulizifanya kwa watu wale wale. Kwa hiyo ndio maana tunaziita ni paired. Kwa kila mtu anakuwa na pair ya data na data ya before and data ya after. Na mfano wake wa data set unakuwa kama hivi. Kwa mfano unakuwa una participant A, B, C mpaka I, ulipima weight before the program, hizi hapa, ukapima weight after the program. Data set yake inakuwa ina namna hii. Hizi ndio tunaziita paired data. Tukitoka hapo tunakuja kwenye category ya pili tunaziita unpaired data. Unpaired data sasa ni kinyume cha paired data. Kwenye unpaired data hizi mara nyingi zinajulikana kama independent data na zina involve observation that are not linked in pairs. Instead, the data are collected from different unrelated groups or under conditions that do not match up in a paired manner. Na mara nyingi this type of data is common in comparative studies where two different groups are assessed independently of each other. Nitakuja kuonyesha mfano hapa mbele ndio utaelewa. Kwa mfano, unafanya study ya kuangalia effectiveness ya medication A and the medication B in reducing blood pressure. Let's say kuna dawa A na kuna dawa B, tunataka kuangalia dawa ipi kati ya hizi mbili ni effective kwenye kupunguza blood pressure ya watu, labda kwenye watu wenye high blood pressure unataka kuishusha. Dawa ipi inafanya? Una dawa A na dawa B. Katika scenario kama hizi utakuwa una patients wako, labda patients wako namba 1 mpaka namba 32, hizo ni ID zao. Alafu utakuwa una group. Kwa hiyo kuna patients utawaita wako group 1, kuna patients utawaita wako kwenye group 2, ambao hawa group 1 wanapewa medication 1A. Ndio tunasema these are patients kwenye group A. Na wale wa kwenye group B, group 2 tunawapa medication B. Then tunaangalia wale waliopewa group A dawa A na wale waliopewa dawa B, wepi blood pressure yao inapungua significantly. Kwa hapa tunaangalia effectiveness ya treatment A or B kwenye kupunguza blood pressure. Kwa sababu tunakusanya patients tofauti tofauti na medication zina vary, blood pressure inabadilika, lakini inategemeana kwenye kubadilika medication, tunaita this is unpaired data. You are collecting data from different collected data from different unrelated groups, group A and group B or group 1 and 2, under condition that do not match up in a paired manner. Kwa unakuta kwamba hawa match exactly kwenye groups au kwenye type of medication ambazo wanapata, lakini at the end of the day tunataka kuangalia effectiveness ya hiyo dawa kwenye kupunguza blood pressure. Kwa hiyo hizi ndio tunaziita unpaired data. So hope utakuwa angalau umeelewa elewa tofauti kati ya paired and unpaired data, na ni very important baadaye tunapofanya analysis. Kwa hiyo kwa wale ambao wako kwenye training program yangu ya online, kama kawaida, tafadhali waingie kwenye quiz. Baada ya kuangalia video hii, kuna quiz nimeweka pale chini, wafanye Waone jinsi ambavyo wanaweza kutofautisha paired and unpaired data. Ni vitu vidogo vidogo, lakini vina mchango mkubwa sana baadaye kwenye kuelewa kufanya analysis. Na kwa wale wenzangu ambao bado hawajaingia kwenye hii program, wanaangalia through YouTube, tafadhali kama una interest ya kutaka kujifunza vizuri hii program, hakikisha una subscribe kwenye online program yangu ambayo unatuma message kwenye WhatsApp namba yangu 0752 026763 na mimi nitakupa utaratibu wa jinsi ya kujoin kwenye hii program. Karibu sana.